Simulizi ya maisha yangu ya field Zanzibar kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2015. Naitwa Mustapha Mayocha, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari DSJ, Dar es Salaam School of Journalism. Tarehe 29 mwezi wa 5 nilimaliza ngazi ya cheti certificate katika fani yangu ya uandishi wa habari journalism. Kwa taratibu za kitaaluma na kimtaala, nilianza mchakato wa kutafuta sehemu ya mazoezi field, ambapo nilitakiwa nifanye mazoezi kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Niliomba nafasi ya kufanya mazoezi katika shirika la utangazaji Zanzibar ZBC TV, na ilinilazimu nisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Na kwa hatua hii ya kwanza ya kupata sehemu ya kufanyia mazoezi, nipende kumshukuru aliyenifanikisha hili, si mwingine naye ni Halima Jumbe. Asante kwa moyo wako mama, kwani tumekutana mara chache tu, wala haukujali hilo la uchache wa siku za kukutana mimi na wewe, ukalipokea ombi langu na kufanikisha safari yangu. Naamini bila wewe nisingeweza kufanya chochote. Wewe ndiye ulionishika mkono na kuniongoza. Asante mama. Tarehe 1 mwezi wa 6 nilianza safari. Nilifika bandarini Dar es Salaam Posta saa 5. Nilianza safari saa 6:30 mchana. Nilitumia chombo cha Kilimanjaro 4. Nilifika Zanzibar saa 8:30. Kwangu nilijiona mgeni, ingawa haikuwa ndo siku ya kwanza kwangu kufika Zanzibar. Nilielekea stendi Darajani na kupanda daladala za Kiembe Samaki. Nilishuka kituoni SOS na kuelekea mtaa Mombasa, nyumba namba 42, sehemu ambayo ndio ilikuwa nguzo ya maisha yangu ya Zanzibar, ambapo kabla ya safari ya Zanzibar nilishaomba kufikia hapo. Asante sana mama yangu Shamira Jumbe, nawe wala haukujali uchache wa siku ulizokutana nami. Naamini wala haukunijua vizuri, lakini ulinipokea na kunihifadhi, ulinijaza faraja. Nikwambie asante tu, yani upo kwenye historia ya maisha yangu. Nilikaa kwako na kujiona kama nipo nyumbani kwetu, japo siku za mwanzoni nilikuwa kama kuku mwenye mdondo. Hapa naomba tufahamu tu kuwa kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Niwashukuru na wanafamilia yako pia, nao walinipokea na kuzidi kunifanya nijione nipo kwetu pia. Nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sitowataja. Asante kaka yangu Super Gentleman Bakari Faki. Asante dada yangu mrembo Arafa Jumbe. Asante kaka yangu Handsome Boy Mohamed Sapu. Asante dada yangu mrembo Sofia Sapu. Asante na wote wanaozunguka familia hiyo. Ninachoamini kama si nyinyi basi nisingeweza kuishi hapo. Yaani asanteni kwa kunipokea. Mmenifunza mengi sana kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa yote niliyojifunza kutoka kwenu, na waahidi nitayatumia na kuwa balozi wenu popote niendapo. Asante pia kama nanyi mtakuwa mmejifunza kitu kutoka kwangu. Niwaambie tu kuwa hakuna mkamilifu duniani, hivyo tusamehane kwa yote ambayo labda nilikuwa nayafanya ambayo yalikuwa kinyume na misingi ya maadili au matakwa yenu. Nitawakumbuka daima yani, na tutazidi kuwasiliana. Na waachia zawadi ya misemo yangu. Mambo yenyewe yashaingiliana, kuonekana wa shamba tushazoea. Na sasa tuhamie upande wa maisha ya kazini, yaani sehemu ambayo ndio chanzo cha mimi kuwepo Zanzibar, ZBC TV. Pia siku za mwanzoni nilipata tabu sana, yaani mfumo wao wa utendaji kazi sikuufahamu. Nilikuwa katika wakati mgumu, lakini ndio nilikuwa mafunzoni.
Hatimaye nilizoea na nilikuwa nafurahia kuwepo ZBC TV, kwani mlinifunza mengi sana, naamini nami nimewafunza pia. Sina budi kuwataja watu wangu wa ZBC TV. Asante Hamisu Hali, ulinipokea kutoka kwa Halima Jumbe na ulinilea pia. Asante bosi wangu Said Saleh, mhariri mkuu wa chumba cha habari. Asante Hasha Haji, umenifunza pia katika usomaji wa taarifa ya habari, japo sikulifaidi darasa lako. Asante boss Dennis Bilali, legend, ulinikosoa ninayokosea na kunionyesha njia nyoofu pia. Asante waandishi wenzangu pia, Mgeni Hali, Kennedy Lucas, Fauzia Saidi, Sharifa Waziri, Fatuma Hassan, Hafsa Zubair, Maridadi Amani, Farhat Shea, Mtumwa Saidi, Dada Bahati na wengine wote. Hakika nyote ni mabosi wangu, siwezi kuwataja wote, ila jueni tu kuwa najivunia kukutana nanyi. Natakieni safari njema ya kazi zenu na mafanikio pia. Mungu hawaepushi na mitihani ya kazi. Sasa kijana wenu nimemaliza mwezi mmoja wa kuwepo Zanzibar, narudi nyumbani, home sweet home. Nanyi nawakaribisha pia kwetu, karibuni sana. Mkija Dar es Salaam msisite kunitafuta. Elimu haina mwisho. Narudi nyumbani kuendelea na masomo. Sasa natarajia kuanza diploma. Niombeeni niwe ni safari nzuri katika maisha yangu ya kusoma. Ndoto zangu ni kuja kuwa na elimu ya juu zaidi. Wasiliana nami kwa namba ya simu 0716 41 15 16, WhatsApp 0716 41 15 16, Facebook Yocha Talentizo, Instagram Talentizo, Gmail Mustapha Mayocha 951@gmail.com. Asanteni kwa kunisikiliza. Unaweza kuangalia video hii kwa YouTube, ipo nimeiweka kwa ajili yako. Subscribe Mustapha Mayocha.